Badilika.
Even as they walk, wanaimba tu.
Hata wanapotembea wanatembea huku wakiimba, kumaanisha
Meaning wasafi.
wao ni wasafi.
Wasafi.
Wao ni wasafi.
Hao ni Wafarisayo.
Hao ni Mafarisayo.
Wafarisayo.
Mafarisayo.
Wasafi. On Sunday, they are clean. They walk like this.
Jumapili wao ni wasafi.
They enter the house of the Lord.
Wanaingia katika nyumba ya Mungu, wanahudumu, wanaabudu, wanamwogopa.
They are serving. They are worshiping. They fear the Lord. Oh, wacha ifike Monday.
Wacha ifike Jumatatu.
No, wengine hata haifiki Monday.
Hata labda haifiki Jumatatu.
Monday ni mbali.
Jumatatu ni mbali.
Monday hii kitu tunapeleka mbali.
Tunapeleka mbali tukisema Jumatatu.
Monday ni mbali. Leo tu, leo tu, leo Sunday tu.
Jumatatu ni mbali. Leo tu Jumapili. Leo tu Jumapili.
Wengine hata, yeah, I'm here.
Niko hapa.
Because hata sio mbali, wengine, let me tell you, even in the church, leo tukimaliza church, hajatoka church.
Wacheni niwaambie, hata ndani mwa kanisa leo tu hajatoka kanisani.
Imeanza tu. The fear of God is not there.
Hofu ya Mungu haiko tena.
People are gossiping right, center, left, left, right, center. The Lord is watching.
Watu wanasengenyana huku na kule.
The Lord is watching. He's always seated and watching.
Bwana yuwatazama, anaona tu na kutazama.
How many of you are aware that the Lord watches everything that we do?
Wangapi wanajua kwamba Bwana hutazama kila kitu tunachofanya?
No, I don't think so. Please just lift up your hands if you are sure.
Sidhani ni hivyo. Inua tu mkono wako kama una uhakika.
If at all you are sure.
Iwapo una uhakika.
If at all you are sure that the Lord sees. Hata ukiwa nyumbani kwako, Mungu anaonanga chenye unafanya. Lift up your hands.
Iwapo una uhakika kwamba hata ukiwa nyumbani kwako Mungu anaona kile unachofanya.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
So what do you think the Lord sees?
Je, wafikiria Mungu anaona nini?
What do you think the Lord is seeing?
Je, wafikiria kwamba Mungu akiangalia anaona nini?
Mungu akiangalia. Elder Colemans. What do you think the Lord sees?
Mzee wa kanisa Coleman.
Mungu kama anaona kweli, because you know saa zingine tunasema anaona na tunakaa kana kwamba haoni. Tuseme tu sasa anaona ya ukweli. What do you think the Lord sees?
Je, unafikiria Mungu anaona nini?
Tell me.
Hebu niambieni.
Hey. If the Lord will collect our phones na aanze kusema, this phone I have scanned through it, tick.
Kama Bwana anaweza chukua simu zetu za rununu na aseme simu hii nimeipitia, hiyo ni sawa.
How many phones? How many phones would be placed here? Yenye haijasema uongo, haijasema unafiki, haijasema masengenyo, haijaleta fitina, haijaleta chuki, haijafanya nini, haina sexual immorality and lust and pornography. How many phones will be placed here and sema this is clean? What does the Lord see?
Je, ni simu ngapi zitaekwa hapa kwamba ni safi?
What does the Lord see?
Je, Bwana akiangalia anaona nini?
What does the Lord see?
Bwana anaona nini?
Everywhere. What does the Lord see?
Kila mahali Bwana anaona nini?
Kila mahali. The way you relate with your workers, the way you relate with your workmates, the way you relate in your office, the way you relate everywhere.
Jinsi unahusiana na wafanyikazi wenzako, jinsi unahusiana na wafanyikazi wenzako, jinsi unahusiana pale ofisini,
I am asking, what does the Lord see
jinsi unavyohusiana kila mahali. Nauliza, je, Bwana anaona nini na marafiki zako?
with your friends? What does the Lord see?
Je, Bwana anaona nini?
So you know, as the Lord keeps on seeing those things, this side anaona unafanya hivi, the other side unasema kana kwamba you are also born again, but this side you are also having another lifestyle.
Bwana anapoendelea kuona vitu hivi, upande huu anaona unafanya hivi,
The Lord is putting them together.
upande huu unasema kana kwamba umeokoka, upande huu una mtindo mwingine wa maisha.
God is putting these things together.
Bwana anaviweka vivi yote pamoja,
Na hasira ya Bwana, the cup of the wrath of God inaendelea kujazwa.
na kikombe cha ghadhabu ya Mungu kinaendelea kujazwa.
Now kuna siku itakuwa imejaa and then it overflows.
Kuna wakati kitakuwa kimejaa kikombe kile hadi kifurike kimwagike.
A call to fear God.
Wito wa kumhofu Mungu.
In the Bible, lack of reverence, or rather lack of the fear of God,
Katika Biblia, ukosefu wa hofu ya Mungu
frequently results to severe consequences.
mara kwa mara huleta madhara mabaya sana.
Lack of the fear of God results to the serious consequences.
Ukosefu wa hofu ya Mungu huleta madhara mabaya sana.
Lack of the fear of God results to serious consequences.
Ukosefu wa hofu ya Mungu huleta madhara mabaya sana.
Number one, it brings physical.
Ya kwanza
Unasikia mwalimu?
inaleta ile ya, unasikia mwalimu
Naongea na mwalimu huyu. Kariuki. Is it Kariuki? My brother. Your name? James. Si James. James. Si James ni mwalimu? No. Oh, sio mwalimu. Okay. Yes, but I know James. I'm saying, anasema kwamba in the Bible,
nasema Nasema kwamba katika Biblia
lack of the fear of God brings the following. Number one, physical judgments.
ukosefu wa hofu ya Mungu huleta yafuatayo. Ya kwanza, hukumu ya kiasilia, hukumu ya asilia.
Physical judgments. Number two, wandering in despair.
Ya pili, kutangatanga kwa kukata tamaa.
And number three, total destruction.
Na ya tatu, uharibifu mkamilifu.
Three things that lack of the fear of God brings to the life of a Christian.
Mambo matatu ambayo ukosefu wa hofu ya Mungu inaleta.
And so, let us go to the book of Exodus chapter 5.
Na kwa hivyo twende kitabu cha Kutoka mlango wa 5.
Exodus chapter 5.
Kutoka mlango wa 5.
Let us begin reading from verse 2.
Tuanze kusoma kuanzia mstari wa 2.
Exodus chapter 5.
Kutoka mlango wa 5.
We are almost, our time is not on our side. I have a few minutes.
Wakati wetu haupo.
The Bible says, Pharaoh said, who is the Lord? Oh, look. Ebu angalia.
Farao anasema, huyo Bwana ni nani? Hebu angalia tu.
Look at that.
Angalia hiyo.
Look at that.
Angalia hiyo.
Pharaoh anasema, who is the Lord?
Farao anasema huyo Bwana ni nani?
Mungu ni nani?
Ati Mungu ni nani?
And I know that many Christians are saying, hey, Farao alisema nini hiyo?
Na ninajua Wakristo wengi wanasema, Farao alisema hiyo nini?
Alikunjia Mungu ngumi akamuuliza ati Mungu ni nani?
Ati alimkunjia Mungu ngumi ya kumuuliza huyo Mungu ni nani?
No, but did you know that some of us, the things that we do, our characters constitute asking who is God?
Lakini je, wajua wengine wetu yale mambo tunayofanya, tabia zetu zinaletea kuuliza.
We are same. Ni kana kwamba tunauliza kwani huyo Mungu ni nani?
Tabia na yale tunayofanya yanaleta kuuliza kwamba huyo Farao anasema huyo Mungu ni nani?
Pharaoh said, who is the Lord that I should obey him and let him go?
Hata ni mtii na nikuruhusu Israeli waende.
I do not know the Lord, and I will not let Israel go.
Simjui huyo Bwana wala sitaruhusu Israeli waende.
That is Pharaoh,
Huyo ni Farao,
an Egyptian king.
mfalme wa Misri.
He is saying he has no regards for God.
Anasema yeye hamzingatii wala hamjui.
So whatever it is that the Lord is saying, yeah, ajui.
Hivyo chochote kile ambacho Mungu anasema yeye hajui.
Anasema liwe liwalo.
Anasema na liwe liwalo, Waisraeli hawatoki hapa.
These guys are not living here. So when he did that,
Hivyo alipofanya hivyo, Biblia inasema
the Bible says, God, out of his anger.
Mungu kutokana na hasira yake.
You know, this is an act of lack of the fear of God. Look at this.
Unajua hili ni tendo la kukosa hofu ya Mungu.
Hii sasa ndio unasema Mungu amefika, mtu amefika kiwango ile hana regards kwa Mungu at all. Yani hana heshima kwa Mungu kabisa. Anauliza kwani Mungu ni nani?
Mtu amefika kiwango kile hana heshima hata kwa Mungu.
And some of us, the way we live in our Christian salvation is like we are saying, it's like we are asking God, kwani Mungu ni nani?
Na wengine wetu jinsi vile tunavyoishi maisha yetu ya Kristo ni kana kwamba tunauliza Mungu ni nani.
That's why I began by urging the church, please, let us walk in the fear of God. Please, just beat yourself.
Ndio maana nilianza kwa kuliomba kanisa kwa tafadhali tutembee katika hofu ya Mungu.
Beat yourself.
Jihubirie tu.
Beat, beat, beat yourself.
Ujipige wewe.
Beat yourself.
Ujipige wewe.
So you may be able to get to a point where you fear the Lord.
Ili ufikie kiwango cha kumwogopa Mungu.
There are many people who have no regards.
Kuna watu wengi ambao hawamuogopi Mungu.
Today, I want to ask you, precious people.
Leo nataka niwaulize enyi watu wa dhamani.
Unaposikia mambo ya Mungu,
Unapoyasikia mambo ya Mungu
uwe na kutetemeka kidogo.
uweze kutetemeka angalau kidogo.
Tafadhali, tafadhali. The consequences are enormous.
Tafadhali, tafadhali. Madhara yake ni makubwa sana.
The consequences are unbelievable.
Madhara yake hayaamini.
When you don't fear the Lord, you don't regard him, you unamuona kana kwamba ni takataka.
Usipomwogopa Mungu, usipomwona Mungu, unamuona kama ni takataka.
Unaona Mungu kana kwamba is just like any other person.
Unapomwona Mungu tu ni kama mtu mwingine yeyote yule.
I began here by asking the basics, the basics, the basics, going to church, the basics, basics.
Nilianza hapa kwa kuuliza yale mambo ya msingi, mambo tu ya kimsingi, kwenda kanisani.
For a mature, we call a mature Christian is struggling with basics.
Mkristo ambaye amekoma anang'ang'ana tu na mambo ya kimsingi tu, mambo ya mwanzo.
Right now, leo sasa watu wameanza kufunga.
Leo hii sasa watu wameanza mfungo.
Na Bwana alisema ni ya siku ngapi?
2.
2. Na people are fasting with what?
Flute, drink.
Fluid. There are those who are saying hata hiyo hawezi.
Kuna wanasema hata hizo siku 2 tu na vinywaji hawezi.
Siku ngapi? 2. Yaani alikula jana usiku na ameambiwa kwamba leo vile uliamka hata umeshiba.
Alikula jana usiku na anaambiwa leo vile umeamka umeshiba.
Alafu ameambiwa leo sasa kunywa tu chai. Aliamka akakunywa tu chai no more. Alafu anaambiwa kunywa tu leo na juices na everything you want to drink, drink.
Alafu kesho pia endelea kudrink, lakini ikifika jioni unakula. Mtu hawezi fanya hivyo. Anasema that is too much.
Asema hiyo ni zaidi, siwezi.
Ilhali ameokoka anataka kwenda mbinguni.
Na ili hali huyo mtu ameokoka na anataka kwenda mbinguni.
That's when you know that. And then people, utasikia wengine pia watakuwa wanasema kwamba ati hata hiyo, ati unajua mimi nafanya kazi mzito. Hata hiyo mtu atasema anafanya kazi mzito. Kwanza leo hakuna mtu anaenda kazi. So you cannot even have an excuse kwamba unafanya kazi mzito. Leo ni Sunday, watu ulikuja tu hapa, umekaa chini.
Huwezi kuwa na sababu eti unafanya kazi nzito.
Hata it's very unhealthy for people to sit down for a long time. But you've just been sitting.
Hata sio nzuri kwa mtu kukaa kwa muda mrefu.
Not working, not doing anything.
Wewe umeketi tu haufanyi kazi, haufanyi chochote, umekaa tu.
Hata you are not even doing anything. You are just seated. Alafu ukitoka hapa, kwenda tu nyumbani.
Ukitoka hapa moja kwa moja nyumbani.
Then kesho ukiamka, unakunywa chai, unaenda kazini.
Na kesho ukiamka unakunywa chai unaenda kazini.
Ukirudi unakuta ugali unakula. Jameni, hiyo hata somebody will not fast.
Mfungo kama huo hata hakuna ambaye atafunga.
Even that. Hiyo sasa ni kusema tu mtu ako sawa tu. Ai, huyo Mkristo ako sawa, hayuko sawa. Ama namna gani overseer? Ya, kama we ni Mkristo ambaye ukirudi nyumbani bado ulikunywa. You know, I could be speaking like this and there are people who took breakfast in the morning.
Naweza kuwa naongea hivi na kuna watu walipata kiamsha kinywa asubuhi.
Yeah. Breakfast meaning walikunywa chai lakini kulikuwa na kitu kando.
Kiamsha kinywa kumaanisha walikunywa chai na kukawa na vitu vingine pale.
Please, let's not go that direction.
Tafadhali tusiende mwelekeo huo.
And also, you may be in whatever condition, but sometimes you can be able to do some radical surgeries for the Lord.
Na pia waweza kuwa katika hali yoyote,
You say, no, I have to do this for the Lord.
lakini wakati mwingine unaweza fanya maamuzi ambayo ni kiajabu kwamba nitafanya kwa ajili ya Bwana,
Yes, yes, nafanya kazi mzito. Yes, ndio ninafanya kazi mzito, lakini wacha pia nifunge.
lakini nafanya kazi mzito, lakini wacha na mimi pia nifunge.
It will help you.
Itakusaidia.
And so, God brought plagues on them.
Na kwa hivyo Mungu akaleta mapigo juu yao,
Physical judgment. I said there are three.
hukumu ya kiasilia.
Physical judgment, wandering in despair, and total destruction.
Ni
So when Pharaoh disregarded God and lacked the fear of God, asking, who is God?
wakati Farao alimpuuza Mungu akakosa heshima kwa Mungu na kuuliza kwani huyo Mungu ni nani?
God brought plagues on them.
Mungu alileta mapigo juu yao.
And Pharaoh's army drowned in the Red Sea.
Nalo jeshi la Farao likazama katika bahari Shamu.
Exodus chapter 14, 27, 28.
Kutoka 14:27 hadi 28.
Exodus chapter 14, 27, 28. Just read very fast, please.
Kutoka mlango wa 14:27 28.
We need to finish.
Tuwe haraka.
We have to finish.
Yafaa tumalize.
Exodus 14, 27 and 28.
Kitabu ni Kutoka mlango wa 14 mstari 27 28.
The Bible says, Moses stretched his hand over the sea, and at daybreak, the sea went back to its place.
Biblia
The Egyptians were fleeing toward it, and the Lord swept them into the sea. I said there is physical destruction.
nilisema kuna uharibifu wa kiasilia.
There's physical judgment and total destruction.
Mose akanyosha,
Look at the way the Lord destroyed them.
angalia jinsi Mungu aliwaangamiza. Mose akanyosha mkono wake juu ya bahari, wakati wa mapambazuko bahari ikarudiana na kuwa kama kawaida. Wamisri wakajaribu kuikimbia maji, lakini Bwana akawasukumia ndani ya bahari.
The water flowed back and covered the chariots and horsemen, the entire army of Pharaoh that had followed the Israelites into the sea. Not one of them survived.
Maji yakarudiana na kuyafunika magari ya vita na wapanda farasi pamoja na jeshi lote la Farao lililokuwa limewafuatia Waisraeli ndani ya bahari.
But let me ask you, church.
Hakuna hata mmoja aliyenusurika.
Let me ask you, church.
Lakini wachani niwaulize kanisa, Mose anavuka bahari ya Shamu na Waisraeli, na wanapovuka, hii ndiyo bahari sasa.
Moses is crossing the Red Sea with the Israelites. And as they are crossing, this is the sea now. Then he strikes the sea with the rod.
Akaipiga ile bahari na fimbo, bahari maji ikapasuka.
Then it opens. Then there is a heap of water this side and a heap of water this side.
Kuna lundo la maji upande huu na lundo la maji upande huu, na haikuji
And it's not coming. And it is not held with a glass that you say it's like this because there's a glass in between.
na haijashikiliwa eti kuna glasi pale ambayo imeshikilia maji, imerundikana tu rundo la maji
It is just a heap of water like this. And a heap of water, and it's not ice.
na sio barafu.
Then the Israelites are crossing.
Sasa Waisraeli wanavuka.
Si wana wa the Egyptians wangehofu, wangesema kwamba tulikuwa tunawafukuza wana wa Israeli, lakini tukifika pale tumeona kitu hatujawahi ona. Tumeona the sea ime split into two. So let us stop. This is not common.
Si Wamisri
They did not do that. They did not do that. They just went on.
wangeogopa kwamba wao hawakuogopa, hawakufanya hivyo, waliendelea.
That's when you know when the Lord wants to destroy somebody, ata indulge into sin, hata akiona hii ni dhambi na anaona ya kwamba anafanya kitu kibaya, anaenda tu.
Ndio maana Mungu anapotaka kumwangamiza mtu
Na Wakristo wengi wana behave hivyo hata kwa kanisa, kwa wasahihi.
na
Anafanya kitu yenye anaona hii ni mbaya. Hii yenye nafanya kweli, this is bad. Lakini anaendelea tu.
anafanya kitu akijua hii ni mbaya, lakini anaendelea tu.
Kwa sababu Mungu hajahukumu. Sasa anaendelea tu.
Kwa sababu Mungu hajahukumu, yeye anaendelea tu. Sasa anafanya.
Anafanya. Bado anapiga simu kwa wanaume.
Bado anapiga simu kwa wanaume, msichana binti mdogo,
A young girl. Recruiting girls into sexual immorality.
akiwaleta wasichana kuwaingiza katika uasherati.
I was told of a young girl who is recruiting fellow girls into lesbianism.
Niliambiwa kuhusu msichana binti ambaye anawaleta wasichana kuwaingiza katika usagaji.
Ati hiyo ndio kazi yake.
Ati hiyo ndio kazi yake.
And a young girl of 14, 15.
Msichana mdogo wa miaka 14, 15.
And you don't know, maybe amekuwa hata hapa.
Na hujui labda hata amekuwa hapa, kwa kuwajulisheni tu.
For your information. And I'm not trying to say ya kwamba nikimaliza hii sasa kikundi waanze commission of inquiry, sijasema.
Na sisemi ati nikimaliza hii kuwe na kundi la kufanya uchambuzi.
But you can imagine if such a thing is happening
Lakini hebu wazia kama jambo kama hilo likifanyika katika huduma hii ya utukufu.
in this glorious ministry. Na anakuja church.
Na anakuja tu kanisani,
Na anaenda kanisani.
anaenda tu kanisani.
I told you the other day about a young man whom ile kitu amefanya kwa hii huduma, anacheza keyboard.
Niliwaambieni kuhusu kijana ambaye amefanya katika kazi, amefanya katika huduma hii ni kucheza kinanda.
Ako kwa IT department.
Ako katika idara ya IT
And he's one of the geniuses that you'd call a genius.
na ni mmoja wapo wa wale watu werevu sana ambao unaweza taja, watu werevu zaidi,
A genius. A genius in IT.
werevu zaidi sana katika mtandao ya IT.
And they have also helped do certain things, come up with systems that are helping the ministry.
Pia amesaidia kukuja na system ambazo zinasaidia huduma.
But you know what he's doing?
Lakini je, wajua kila anachofanya?
He is impregnating girls in every altar.
Anawapachika wasichana mimba katika kila madhabahu.
With all that, anapoendelea kufanya hii, tata anafanya hii ingine pia.
Anapoendelea kufanya hii, anafanya hii nyingine pia.
So ukiangalia maisha yake, you don't know where to place him.
Sasa ukiangalia maisha yake hujui umweke wapi.
Sasa ako wapi? Because pande hii anacheza keyboard.
Kwa sababu upande huu anacheza kinanda.
Pande hii ako kwa editing. Ukienda kwa mkutano, the big meetings, they are the bosses that are receiving editors.
Ukienda katika mikutano mikubwa,
Wanafanya editing, wanafanya nini. They are the ones who knows everything, video. Anaweza tengeneza programs.
wao ndio wanaopokea zile video wakifanya uhariri, anaweza tengeneza programs.
But then,
Lakini
every girl kwa madhabahu wako pregnant.
kila msichana katika kila madhabahu ameshika mimba.
So now, where do you locate this person?
Sasa mtu huyu unamweka wapi?
Huyu mtu unamweka wapi? Tuseme tu hata those girls hawajakuwa pregnant. Wacha tutoe pregnancy because you may think pregnancy is serious.
Tuseme hao wasichana hawajashika mimba, tutoe mimba.
Wacha tutoe tu, sasa hakuna pregnancy.
Tuseme sasa hakuna mimba.
But she is sleeping with girls everywhere.
Analala na wasichana kila mahali.
And young girls
Na wasichana wachanga
who are visiting men.
ambao wanatembelea wanaume.
Anasema yeye anataka kurecruit girls, anataka kupata, ana approach a young girl. Uko na kazi. Kama pastor wa youth, uko na kazi. Yeye ndiye anajua kurecruit girls and giving them watu. Anasema kwamba I cannot hook up with young men. Ni wasumbufu, watakusumbua. Get a young person, a strong person, well established, eh? Kama Keshe hivi. Yeah. Huyo asumbui. Hao ndio hawasumbui. Ukiongea na yeye anasikianga maneno. Wachana na vijana watakusumbua. Come, I show you.
Kuja nitakuonyesha katika huduma.
In this ministry. And the Lord is watching.
Naye Bwana anatazama tu, nawe unaendelea wala hujali.
And you are just continuing. And you don't care. And you want to tell me you know in your heart of hearts that nothing is going to happen to you
Na unataka kuniambia kwamba unajua katika moyo wako hakuna kitu kitakufanyikia katika hii huduma ya utukufu?
in this glorious ministry.
Maybe these are some of the reasons why the Lord is going to judge this nation.
Labda hii ni baadhi ya sababu kwa nini Mungu atahukumu taifa hili.
Because God sees.
Maanake Mungu anaona.
The Lord sees.
Mungu anaona.
Si niliwaambia mimi nakataanga hii maneno ya watu wanaendanga Menengai, a meeting of the Lord, the holy mountain.